Wewe unachomaanisha kwamba tukitoka kidogo naweza nikakaa sawa, si ndio?
Kuna kuwa na ahueni kidogo.
Basi jiandae tutoke ndugu yangu.
Ndo napokubaliki sasa.
Ah, tutoke bana. Wajiandae, fanya haraka haraka.
Si unanisubiri hapa?
Nakusubiri, fanya haraka, mimi niko tayari hapa.
Okay.
Nisije na mimi nikaumwa sasa. Tutoke tu.
Habari ya siku mbili tatu.
Ni salama mpenzi wangu, si kwako.
Ah, nimekumisi tu mpenzi wangu.
Hata mimi nimekumisi zaidi yako.
Sasa na surprise.
Surprise gani dia?
Nataka kesho kutwa twende zetu Bagamoyo tukaenjoy kiasi wiki moja hivi.
Lakini dia, mbona unanipa taarifa ghafla ghafla hata hujaniandaa mpenzi wangu kweli?
Tu surprise inaitwa surprise.
No, bibi, kumbuka mimi niko chini ya familia ambaye ni mamangu, na mama kuna baadhi ya majukumu yake huwa ananitegemea sana, mara nyingi mimi nimsaidie. Sasa sidhani kama mama anaweza kanikubalia kiurahisi rahisi hivyo.
Mama yako nishaongea naye na pia ameongea naye kwenye simu na nimemtumia pesa matumizi. Naye amekubali mimi na yeye tuondoke kwenye safari hii.
Mama amekubali kabisa?
Amekubali clear kabisa.
Wow. Baby, labda tukienda huko unani promise kunifanyia nini na nini mpenzi wangu?
Unachotaka nitakufanyia.
Kama
Chochote nakwambia, surprise yako nataka kitu fulani fulani, basi nitakufanyia, hamna tatizo.
na ndio maana huwa sijutii sana kuwa na wewe. Huwa najivunia sana kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Na uzuri kila ahadi huwa unatekeleza kwa wakati sana.
Eh, sababu nakupenda.
Sawa dia.
Haya, mimi naondoka basi.
Poa, bye.
Ujue kama nakupenda.
Nakupenda pia. Wow.
Bye.
Poa, bye.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanieliza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chombo.
Kevin yuko wapi?
Hiyo ndio salamu.
Samahani mpenzi wangu. Nimepitiwa kutokana na haraka nilizonazo. Vipi unaendeleaje kipenzi changu?
Naendelea vizuri. Yupo ofisini.
Na mbona simu yangu hapokei?
Nadhani kutokana na ubizi wa kazi tu. Kuna nini kwani?
Nina shida naye ya muhimu sana.
Kwa mimi sipaswi kujua.
Hapana. Kuna dharura imejitokeza. Natakiwa kwenda mkoani, wajomba zangu wameniita.
Sasa si usubiri arudi kutoka kazini.
Natakiwa kuondoka leo jioni.
Okay, mfuate ofisini.
Sawa. Lakini mbona hujali kuhusu mimi? Au umekasirika?
Unataka nifanye nini? Unataka nikuzuie usiende? Lina.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanieliza, kipofu sioni, upofu moyoni,
Safari njema, chakula cha familia yetu. Ukifika salama, usiache kunijulisha. Umependeza sana.
ila nakuombea za uliniona njaa, gonjwa pasipo dawa ukanionea, ila nakuombea saa uliniona njaa, gonjwa bila ya dawa ukanionea. Ah, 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 ah.
Changu.
Niambie mpenzi wangu.
Niko poa, habari za majukumu?
Safi. Yaani hapa kuna kifaili nilikuwa namalizia kukiupload hapa. Niende nikapate chakula. Sio wenzangu wote wametoka.
Okay, sawa baby, haina shida.
Vipi mbona tena umenisurprise?
Ni kweli, lakini kutokana na dharura ambayo nimeipata, nipigiwa na wajomba zangu kutoka mkoani, wameniambia kwamba niende mkoani. Kwa nikaona kuliko nikusubiri mpaka utoke kazini ni bora nikufuate tu hapa ofisini.
Lakini mimi nafikiri hili swala tungelizungumza nyumbani mwana.
Hata mimi nilitamani sana iwe hivyo, lakini sema changamoto yake ni kwamba leo ndo natakiwa kuondoka. Nikaa nimeenda mpaka pale nyumbani nikamkuta Rashidi, akanielekeza kwamba uko ofisini. Ndio maana nikaamua nikufuate hapa.
Lakini dharura gani hiyo jamani eh? Ina maana wao wafahamu kama wewe ni mtarajiwa wangu kwa kweli.
Labda inawezekana, labda nataka kuniuliza maswala hayo hayo ya ndoa.
Hata
Labda nataka tukajadili kwa pamoja kama familia.
basi ungenisubiria kesho tungeongozana wote nimuombe ruhusa bosi wangu hapa.
Ah, no baby, ingekuwa ni ngumu kwa sababu wao wamenitaka niende leo. Ningetaka kwenda kesho, na maana kama ningeonekana mimi mkaidi wa safari. Afu unajua mjomba ni mama eh? Mimi naona tu.
Lete maneno.
Na basi, yani kuja kwako hapa, aisee umeniheshimu sana. Nikwambie kitu. Kwanza mbona chini yako nzuri hivi? Hii nimependa.
Si unajua mambo yako haya, ndio maana mtoto una shine napendeza.
Baby. Unajua mtoto wangu amesafiri kama kiasi cha wiki moja hivi. Ameenda huko na bibi wake.
Yupi yule binti? Oh.
Lina.
Rina. Ehe. Kaenda wapi?
Ameenda huko. Amesafiri na mpenzi wake.
Oh. Sawa.
Nimeona huu muda ni mzuri sana kuspendi na wewe.
Wow, itakuwa vizuri zaidi ujue. Ametuachia space eh? Kama ulikuwa unamuogopa.
Mna si unajua heshima kitu cha bure, yule ni mtoto wetu ujue.
Kweli mtoto wetu yule.
Kwa hiyo hapa inabidi uje ukae hapa kiasi cha wiki moja tu.
Je, nikae hapa? Hapana baby. Haitawezekana.
Kwa nini siwezekane? Baby, kwa nini siwezekane?
Sikia nikwambie kitu. Umeshasema yule ni mtoto wetu. Na umesema unamheshimu. Sasa imagine siku nanikuta mimi niko hapa. Nimekaa na wewe. Atanifikiriaje mimi au atakuchukuliaje wewe?
Calvin, kazi niliyokupa umemaliza?
Ndio niko namalizia bosi wangu.
Sawa.
Samahani bosi. Samahani mara moja. Huyu unayemuona hapo, huyu ndio mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa. Anaitwa Lina. Lina, huyu ni bosi wangu anaitwa Mayasa.
Oh. Nashukuru sana kwa kufahamu bosi.
Ukimaliza mazungumzo na kuhitaji ofisini kwangu.
Sawa bosi.
Mbona bosi wako anaonekana kama mkorofi hivi?
Ni kawaida yake, nimeshamzoea.
Ah, mpenzi wangu mimi sikufichi. Yaani ndio kama bosi mwenyewe ndio tena alivyo mdogo hivyo. Yaani mimi siwezi kukubali kupelekeshwa hivyo. Nitakakamata nitakang'ata. Ah we. Kinipelekesha hivyo?
Lina, Lina mchumba wangu. Pesa haina umri.
Ah.
Ukimng'ata huyo jela.
Wengine mnakera bwana.
Kwa mpenzi wangu, kama nilivyokueleza taarifa, naomba niruhusu basi niweze kwenda kujiandaa na safari yangu ya leo.
Sawa. Lakini hakikisha unanipa taarifa kwa kila hatua ya safari. Kwanza unatumia muda gani kurudi?
Ni kama siku mbili tu mpenzi wangu.
Basi sawa. Mungu akutangulie katika safari yako.
Amina. Ubaki salama. Nitakumisi lakini.
Nitakupigia simu baadaye.
Sawa baby, bye.
Ah.
Haya.
Ah, jamani.
Baby, yule hawezi kurudi bila kuwasiliana naye. Si umenielewa? Akirudi ataniambia. Nimeshakwambia, nimejiaminisha kwako kwamba hatorudi wiki nzima. Si umenielewa?
Baby, kuna ghafla. Sijui unaelewa. Kuna ghafla. Sio mtu yeyote anayeenda kwake anatoa taarifa. Hapa ni kwake.
Baby, hii nyumba unavyoiona hapa ni ya kwangu. Sidhani kama nitashindwa hata jinsi ya kukuweka sehemu ukatulia kwanza, halafu ukatoka, sababu sio muda wote kama anakaa hapa sebleni. Eh? Wewe ni mpenzi wangu na hapa ni nyumbani kwangu. Mimi nina maamuzi mpenzi wangu baby. Mimi nakupenda mpenzi wangu bwana, usifanye hivyo.
Okay, wait. Kwa hiyo unataka kuniambia hata siku akija hapa kwa bahati mbaya, ipo sehemu ambayo unaweza kunificha mimi nisionekane?
Hata kama angekukuta, wewe ni baba wa familia bwana. Baba Lina. Oh, baby, tukae bana, mimi nataka nipate raha zako wiki nzima.
Na unapopenda hayo mambo.
Unajua nini? Yani kama hivi sasa hivi, nina kama karibia miaka 50 40 na hivi. Tunakuwa yani kama vile kitu kinaanza upya, ni zile mashamsham zile yani.
Oh.
Kwa kijana kama wewe unanimaliza kabisa.
Sawa.
Umekubali? Wow.
Kwa ajili yako lakini.
Sweetie, naomba twende ndani ukanibusu. Twende bana.
Kipenzi.
Baby. Twende ndani. Sweetie.
Tutaenda bwana. Tutaenda.
Baby. Njoo bana.
Bwana ni kama chakula.
Kweli. Sweetie.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yaniumiza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo. Ila nakuombea za uliniona njaa, gonjwa pasipo dawa.
Unajua mpenzi wangu, wahenga wanasema kuwa mwanaume anamzoea mwanamke ndani ya siku 90. Baada ya hapo anamuona kawaida sana. Ndani ya hizo siku 90 ule upendo huwa unapungua, lakini kwangu imekuwa tofauti sana. Najishangaa mno, yaani kadri siku zinavyozidi kwenda na asilimia za upendo juu yako nazidi kuongezeka zaidi. Nikupe pongezi kwa hilo. Nikupe pongezi kwa kuuteka moyo wangu. Nikupe pongezi kwa kunifanya niwe peke yako kwangu. Nakupenda sana.
Mimi nakupenda mara mia. Kwanza najivunia kuwa na mwanaume kama wewe. Mstaarabu, mcheshi, mkarimu. Una kila sifa kuitwa mwanaume.
Asante kwa kunipa sifa zote hizo. Lakini Hata wewe pia ni mrembo sana. Ndio maana kuna muda hata nikijaribu kupepesa macho yangu kushoto na kulia, simpati kama wewe. Yaani sioni mwingine zaidi yako.
Rashidi, mimi sijutii kuwa na wewe na sidhani kama tutakuja kuachana mpaka siku ya kifo.
Kwa unataka kuniambia kuwa kifo ndo kitakachotenganisha mimi na wewe?
Ndiyo.
Asante Mungu kwa kunipa mwanamke jasiri, mwanamke anayewaza kesho. Sijui hata nikupe kitu gani cha kuweza kulipa upendo wako kwangu.
Sihitaji kitu chochote, nahitaji upendo tu wa kweli.
Mara ngapi sasa nikupenda? Kwanza kwa nimekufa nimeoza.
Wewe ni mwanaume ambaye naweza nikaenda na wewe sehemu yoyote, mahali yoyote ile, nikavimba hata na wewe.
Aha.
Nimemaliza.
Nini?
Si nimekusifia?
Oh, nataka uendelee kunisifia.
Naam bosi wangu, nimeitikia wito.
Hivi Kevin, unanichukuliaje mimi?
Sijakuelewa unamaanisha nini.
Pale ofisini ulikuwa unafanya nini? Hivi Kevin, kwa nini unapenda kuniumiza? Kwa nini unapenda kufanya kusudi? Yaani ili mradi tu niumie. Hivi huoni kwamba mimi nina moyo?
Lakini Mayasa, nilishakueleza kila kitu. Mimi sasa hivi ni mme wa mtu mtarajiwa. Haiwezekani kupata hicho unachokihitaji. Naomba tu nielewe tafadhali.
Kwa hiyo ndo ofisini, si ndio? Ofisini kwa baba yangu unaenda kumleta mwanamke wako. Unamaanisha nini?
Mimi sijadhamiria kufanya hivyo. Ilikuwa ni emergency tu. Yule ana safari. Sehemu pekee ambayo ingeweza kunipata mimi kuniaga ni hapa ofisini.
Afu nahisi umeanza kunichezea akili yangu, si ndio? Unataka unione upande wangu wa pili, si ndio manake?
Hapana.
Nisikilize. Sihitaji tena hii jambo lirudie hapa ofisini kwetu.
Sawa, nimekuelewa. Haitojitokeza tena. Naweza kwenda?
Unanikosea Kevin. Unanikosea sana. Unaweza ukaenda.
Kuna watu ni wasumbufu mno yani.
Kwani usipokee? Kwani nani?
Ni producer wangu.
Pokea, mwambie nipo na mchumba wangu, atakuelewa.
Sana. Sijui nizime simu.
Wala usizime. Akipiga tena nitapokea mimi. Nitaambia kwamba mpenzi wangu amelala, amepumzika, amechoka.
Unafahamu kuwa ni muda wangu mimi kuwa na wewe. Usijisahau.
Alo Rashidi, mpenzi wangu, mbona hupokei simu zangu kwa wakati eh? Hivi unajua ni jinsi gani mimi nilivyokumisi? Alafu nishakwambia basi punguza madeko mpenzi wangu, si unajua jinsi gani ninavyokupenda na ni wajibu wangu mimi kuhakikisha kila siku uko sawa. So naomba unisamehe mpenzi wangu, labda kuna sehemu nimekukwaza. Unajua kiukweli Rashidi, nimekumisi sana dia. I wish yani hata leo ningekuwa karibu yako, yani natamani nione yale macho yako mpenzi wangu, lips zako. Yaani Rashidi, labda nikwambie kitu kingine mpenzi wangu, yaani unajua nimekumisi kuliko hata Kivi. Kivi hata chembe ya kumisi sijamisi zaidi yako wewe, na I promise you na
Hivi ni mwanaume gani ambaye utisheki?
Kitu gani unakosa kwangu? Kama kununua nguo nanunua. Najinyima mimi ili mradi wewe upendeze. Na kujali na kufanyia kila kitu kwa ubora. Leo hii haya ndo malipo? Rashidi, huni aibu? Hauna haya wewe? Unadiriki kutembea na shemeji yako? Shemeji yako? Hivi Kevin akija kufahamu?
Nisikilize basi.
Nikusikilize kitu gani? Mnyama katili wewe. Yaani nakwambia hivi, lazima Kevin ajue. Lazima ajue kwamba wewe unatembea na shemeji yako. Lakini nini? Shetani wewe, mwanadamu wewe, usiokuwa na haya. Wakutembea na shemeji yako kweli Rashidi? Wewe ni mnyama kiasi gani? Upewe nini wewe mwanaume? Upewe nini nakuuliza? Ni mzani yeye ndiye kumbe sie. Wewe ni shetani. Na kuchukia Rashidi. Na kuanzia leo nikikutana na Kevin sehemu yoyote, hiyo ofisini kwake, yani sehemu yoyote, lazima nifikishie machafu ambayo unafanya.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanieliza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo. Ila nakuombea za uliniona njaa, gonjwa pasipo dawa ukanionea, ila nakuombea